Asante sana. Na mimi pia nitoe mchango wangu wakati huu ambao tunaadhimisha miaka 30 ya vyama vingi vya siasa. Tumeona jinsi ambavyo vyama vya siasa vimekuwa sehemu ya maendeleo ya mabadiliko nchini na pia imechangia kuleta bunge ambalo limeleta mabadiliko kadhaa kama mabadiliko ya sheria ya madini, na hata kwenda mbele tumeona hata imefikia wakati viongozi, serikali, mawaziri walipaswa kujiuzulu kutokana na hoja mbalimbali na upinzani na hoja zilizoletwa na vyama vya siasa bungeni. Na wenzetu pia wametupitisha jinsi ambavyo tulivyopita kwenye miaka hii 6 au 7 ambao siasa zetu zilirudi nyuma, na sasa miaka hii bado tunaona katika uwepo wa vyama vingi vya siasa ushiriki wa wanawake bado ni mchache. Hata ukiangalia kwenye ukumbi huu tuko wanawake wawili tu. Mimi nitajikita kwenye swala la wanawake. Na hata hivyo tunajivunia kuwa na rais mwanamke, lakini tunatamani kwamba mengi yafanyike. Wanawake wasiwe washiriki tu, lakini wasogee wawepo kwenye ngazi za maamuzi. Tuna wanawake wengi ambao wako kwenye siasa, wanafanya siasa, lakini hawajasogea na kukaa kwenye meza za maamuzi. Tukienda kwa mfano kwenye serikali za mitaa, kuna nafasi karibia 460,000, lakini mpaka sasa huko kwenye serikali za mitaa wanawake ambao wameshika nafasi mbalimbali za uongozi wa kisiasa ni chini ya 10%. Vyama vya siasa nchini Tanzania ndio lango pekee ambalo linakuingiza kwenye siasa na linakupa fursa ya kushiriki na kugombea nafasi mbalimbali za kisiasa. Tukija kwenye halmashauri mbalimbali, tuna halmashauri karibia 185, lakini kuna wanawake watano tu ndio wanaongoza halmashauri zetu, na tunafahamu hawa ni madiwani. Kwa hiyo kati ya madiwani karibia 3,000 wanawake bado asilimia yao ni chini, na hata wale wanawake wanaopata fursa ya kuingia kwenye udiwani kama madiwani wa viti maalum bado hawapei hata nafasi za kuongoza kamati. Tukija kwenye bunge, wanawake bado ni asilimia 36, na hii asilimia 36 ni kubwa kwa sababu ya uwepo wa viti maalum ambapo kuna wanawake takriban 110 ambao wamekuja kwa ajili ya viti maalum. Lakini wanawake ambao wameshinda majimbo ni wanawake kama sio, ni asilimia chache pia. Kwa hiyo sisi tunafikiri wakati tunaendelea na maadhimisho haya ya vyama vingi vya siasa, ni wakati pia wa kutafakari namna bora ambayo tutazidi kuwaleta wanawake wengi wawe sehemu ya maamuzi, wanawake wengi wajitokeze. Wanawake kwanza wanahitaji mazingira ambayo ni salama ili waweze kufanya siasa. Mwanamke anapoona kwamba mtu anapigwa virungu, kiongozi wa kisiasa anaswekwa ndani, havutiwi siasa. Kwa hiyo tunafikiri pia ni wakati muhimu wa kuendelea kuboresha sheria zetu, ikiwemo sheria ya vyama vya siasa, sheria za uchaguzi, kuhakikisha kwamba siasa zinaweka mazingira wezeshi kwa wanawake. Tukiangalia pia bado katika nchi zetu tuna mfumo dume. Hata kwenye kujadili kwenye mambo ya kiuchumi bado mwanamke anahitajika apate ruhusa ya familia au mume ili aweze kushiriki. Ukishiriki uchaguzi kama mwanamke, kwanza unahitaji fedha za kununua fomu, pia unahitaji fedha za kufanya kampeni na mambo mengine mengi ambayo tunayaona kwenye siasa zetu. Lakini hatujaona mfumo au taasisi yoyote ambayo imejipanga kumsaidia mwanamke ili aweze kusaidiwa kiuchumi na awe mshiriki chanya na aweze kufaulu kushinda uchaguzi. Lakini pia tafiti zinasema kwamba wanawake wanachagulika. Katika wanawake wengi ambao wamepewa nafasi za kushiriki, tunaona kwamba wanawake wameweza kushinda na kupata nafasi za kutawala. Hivyo tunavyoendelea kujadili, ni muhimu tukaiona nafasi ya wanawake Pia ndani ya vyama vya siasa, kwa sababu vyama vya siasa ndiyo lango la kisiasa kwenye siasa zetu nchini. Ndani vyama vya siasa bado nafasi za juu nyingi zimeshikwa na wanaume na ni wanawake wachache sana. Hatujaona mabadiliko makubwa kwenye ngazi za juu za vyama vya siasa. Takriban vyama vyote vina wanawake wachache sana kwenye wale viongozi wakuu 7 wa vyama vya siasa. Asante.
Lakini kama ambavyo umeeleza, naomba nirudie. Unazungumzia kuhusu mazingira magumu kwa wanawake ambayo umetaja baadhi. Lakini katika mazingira hayo hayo magumu umesema mwenyewe tunaye rais mwanamke, tuna makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Bara ambaye ni mwanamke, tunao baadhi ya wabunge ambao ni wanawake ambao wamegombea na wamechaguliwa. Lakini katika changamoto hizo ulizozisema, lakini vile vile yapo mashirika mengi, zipo taasisi nyingi ambazo kila kukicha wanapiga kelele kuhusu kuwapa nguvu wanawake. Sasa natamani uongee na mwanamke, unadhani mwanamke anakwama wapi kama nguvu yote inaelekezwa kwake? Tunaacha watoto wa kiume mara nyingi sana. Sasa hivi unasikia watu wanapiga kelele kwamba kila kitu kimekuwa wanawake, kila kitu wanawake. Wanawake wanakwama wapi? Nini ambacho ungependa kuzungumza nao?
Kwanza tunahitaji mazingira wezeshi, tunahitaji sheria na kanuni ambazo zitampa nafasi mwanamke. Sasa hivi chaguzi, teuzi nyingi tunazoziona ni kama hisani, hazimlazimishi mtu aliyeko madarakani kama kiongozi kuhakikisha kwamba anateua wanawake sawa kwa sawa. Pili, ndani ya vyama vya siasa, sheria ya vyama vya siasa inasema tu tuzingatie usawa wa kijinsia, lakini haijataja kwa kiwango gani, ili yule anayesimamia vyama vya siasa aone kwamba chama hiki hakijafikia lengo. Tungeweka asilimia fulani, kwa mfano tungesema angalau kila chama kwenye uongozi wa juu kiwe na asilimia 30 ya wanawake. Lakini pamoja na hayo yote yanaweza kuboreshwa, ni muhimu pia wanawake tukashika nafasi yetu, kwa sababu hili ni swala la madaraka, na madaraka huwezi kupewa kama zawadi. Ni lazima tujitokeze, tupiganie hizi nafasi na tuhakikishe tunashinda. Tusisubiri hisani, tusisubiri viti maalum, tuwe sehemu ya haya mabadiliko. Lakini pia kama nilivyosema, mazingira ya wezeshi ni pamoja na kuhakikisha usalama. Mwanamke anataka aje eneo ambalo lina usalama, aweze kufanya siasa kwa usalama, ahakikishiwe kwamba hatopigwa, hatotukanwa majukwaani, hatotukanwa kwenye mitandao. Kwa hiyo pia kama jamii lazima tumuone mwanamke kama sehemu ya uongozi. Sasa hivi takwimu zetu wanawake ni takriban asilimia 54. Kila kwenye watu 10, watu 5 ni wanawake na 5 ni wanaume. Kwa hiyo swala la mwanamke kuwa kiongozi sio hisani, sio zawadi, ni swala la kimaendeleo, kwamba katika jamii hii yenye watu milioni 60 unaowaongoza, nusu yao wanawake. Kwa hiyo nao wanahitaji sehemu kuwa sehemu ya maamuzi, washiriki kwenye meza za maamuzi na kufanya maamuzi mbalimbali ambayo yanawahusu wao na jamii yao. Hapa ndo tunaenda kwenye masuala kwamba demokrasia ni lazima iwe shirikishi. Huwezi kuacha kundi moja uende na kundi lingine. Asante.
Asante sana mtazamaji, ni Dorothy Semu ambaye ni makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Bara. Kama ambavyo umemsikia, mchango wake umejikita zaidi kwenye swala la wanawake, na nadhani anaendelea kutetea wanawake wenzake ukizingatia yeye ni mwanamke na ana nafasi kubwa ya juu. Kwa hiyo tunaendelea kwenda mbele, tunaona kama mwanamke anaaminiwa na kupata nafasi ya juu kiasi hicho, lakini kama ambavyo ameeleza kuna mazingira tu ambayo yeye anaona yanamzuia mwanamke kuendelea kusonga mbele au kugombea katika nafasi mbalimbali za kisiasa. Nikukumbushe tu tuko hapa Johari Rotana Hotel Dar es Salaam, ambapo kitu kikubwa ambacho tunajadili leo hii ni miaka 30 tangu mfumo wa vyama vingi uliporejea hapa nchini Tanzania. Tupo na wadau mbalimbali wa vyama vya siasa, lakini vile vile tupo na viongozi wa vyama vya siasa tukiendelea kujadiliana kuhusiana na swala hilo, tuone tunakwendaje mbele zaidi. Baada ya kuzungumza hayo, nimpishe mwenzangu Paul James naye aweze kuzungumza na wadau wengine waliopo hapa.
Asante Kija, nashukuru sana na nafikiri umeshakuzungumza michango ya wazee wetu Mzee John Momose Cheyo, Mzee Steven Wasira, mzee wangu Profesa Ibrahim Lipumba na wadau wengine. Nafikiri ni wakati mzuri sasa wa kupokea maoni pia kutoka kwa wadau wengine ambao wamekuwa wakifuatilia michango ambayo imetangulia, ili tuweze kufika sehemu nzuri kabisa na watu wengine ambao wanakuja waweze kutoa michango yao. Lakini nafikiri hadi kufikia hapo picha halisi imeshaanza kuonekana, hasa kwa kizazi ambacho hakikuwepo kipindi kile, kama alivyozungumza mzee wetu mzee Steven Wasira kwamba hii pia ni faida kwa kizazi ambacho harakati hizi wakati zinaanza hawakuwepo, na wakati makuzi ya demokrasia ya mfumo wa vyama vingi walikuwa bado hawajapata akili nzuri sana, lakini sasa hivi ni watu wazima ambao wanafuatilia siasa za sasa. Nafikiri tuko vizuri. Sasa nafikiri nimkaribishe kakaangu Singo Kigaila ambaye yeye ni naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara. Karibu sana bro, na tunahitaji mchango wako pengine kutokana na yale ambayo yamezungumzwa. Karibu.
Asante sana. Baada ya utangulizi ambao umefanywa vizuri na wazee wetu, naomba sasa mimi nianze angalau kufanya tathmini ya miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi vya siasa na nipendekeze ni nini tufanye ili kuweza kusonga mbele. Nitaanzia pale ambapo Profesa Lipumba alisema kwamba wakati tunataka kwenda au tunatafuta tuende kwenye mfumo wa vyama vingi au tusiende, Rais Mwinyi aliunda tume ya Jaji Nyalali, ikakusanya maoni ya Watanzania na ikaleta mapendekezo. Mapendekezo yalikuwa mengi, lakini nitasema mawili, moja ameshalisema profesa. Kati ya mapendekezo yaliyofanywa, la kwanza ilikuwa kabla ya kwenda kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, kama tunaenda, lazima tuandike katiba ambayo itakuwa medani sahihi ya mapambano katika vyama vingi na sio katiba ya chama kimoja. Na nadhani tunakubaliana kwenye ukumbi huu kwamba huwezi ukaendesha mfumo wa vyama vingi ukitumia katiba ya chama kimoja, na historia yetu inatueleza hivyo. Mnajua tulipata uhuru mwaka 61 Tanganyika tukiwa katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, lakini ilipofika mwaka 65 tukaenda kwenye chama kimoja, iliandikwa katiba mpya ya mwaka 65 ambayo ilikuwa inatutoa kwenye vyama vingi kuja chama kimoja. Kwa maana hiyo ilifaa mwaka 92 tukitoka kwenye chama kimoja kwenda kwenye vyama vingi tuandike katiba mpya, kwa sababu haiwezekani katiba ya chama kimoja ikatosha kuwa katiba katika mfumo wa vyama vingi. Kwa hilo la kwanza, kama kujikwaa tulijikwaa hapo kwanza. Lakini pendekezo lingine ambalo niliseme, tume ya Jaji Nyalali ilipendekeza kwamba mali zote zilizochumwa wakati wa chama kimoja zirejeshwe serikalini ili vyama vyote vianze upya. Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Kwa tulianza mfumo wa vyama vingi mwaka 92, chama kilichokuwepo wakati ule kikiendelea kuchukua na kutumia mali zote, maofisi na nini ambazo zilichumwa na Watanzania wote wakati wa chama kimoja, na vyama vingine vikiachwa vianze upya. Kwa hayo mambo mawili ilikuwa ni mguu mbaya wa kuanzia. Na huo mguu mbaya wa kuanzia umetupeleka wapi? Umepelekea miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi imekuwa ni miaka ya misuguano. Ni miaka ambayo hatima ya demokrasia imekuwa ikitegemea maamuzi ya mtu mmoja anaitwa rais.
Mkiwa na rais anayeamini katika demokrasia, kunakuwa na demokrasia kiasi. Mkiwa na rais ambao haamini katika demokrasia, kunakuwa hakuna, kwa sababu katiba imempa mamlaka makubwa, na tuna katiba ya chama kimoja iliyovaa koti la vyama vingi, katiba ya chama kimoja iliyo na koti la vyama vingi. Kwa mazingira ya kisiasa na demokrasia yamekuwa ya shida kwa miaka 30 kwa sababu tuna katiba ya chama kimoja inayotakiwa kusimamia mfumo wa vyama vingi. Sasa mapendekezo ni nini? Kwa sababu madhira mnayajua wote, wote tunajua Tanzania, labda kama kuna mtu mgeni amekuja Tanzania leo, lakini kama yuko Tanzania anajua madhira ni nini ya miaka 30, demokrasia na maamuzi yanavyofanywa na chaguzi. Sasa ni nini kinaweza kututoa hapa? Kwa maoni yangu, kwanza lazima tukubali ukweli, tuende tuandike katiba mpya ambayo itakuwa ni medani ya demokrasia ya vyama vingi. Huo ni ukweli ambao hatuwezi kupinga. Lakini hiyo katiba ifanye nini? Hiyo katiba mpya ili iweze kwanza kutenganisha bayana mihimili ya dola. Leo tunapozungumza tuko kwenye mfumo wa vyama vingi, lakini mihimili ya dola miwili iko chini ya muhimili wa serikali, kwa sababu utaona mahakama zinaweza kuelekezwa na serikali, rais. Bunge linaonekana ni subordinate wa muhimili wa serikali. Sasa ni lazima tuwe na katiba mpya kwanza itakayotusaidia kutenganisha hiyo mihimili iwe huru, ili kila mmoja ufanye kazi yake. Bunge lifanye kazi ya kuisimamia serikali kikamilifu na kuishauri na kutunga sheria, na mahakama ifanye kazi ya kutoa haki, kutafsiri sheria na kutoa haki bila kuingiliwa na muhimili wa serikali. Lakini tunataka katiba mpya ili iweze kujenga taasisi imara, taasisi za kuendesha utawala na taasisi za kusimamia serikali. Tuweze kuwa na taasisi huru na imara, tuwe na tume huru ya uchaguzi, tuwe na msajili wa vyama aliye huru ambaye anaweza kusimamia vyama kwa haki na akavifanya viweze kukua na kufanya majukumu yao, na akawa mtetezi wa vyama katika kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria kuliko yeye kuwa mtesi wa vyama. Tuweze kuwa na taasisi ambazo ziko huru, kama taasisi kama bunge, taasisi kama mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, ziwe taasisi huru ambazo zinaweza kusaidia nchi hii ikaweza kupiga hatua za maendeleo. Kwa mimi nadhani tunapoadhimisha miaka 30 ya vyama vingi vya siasa, ni lazima tuangalie mapungufu yaliyopo na yamesababishwa na nini, na hatimaye tupendekeze tunaenda wapi. Na mapendekezo yangu mimi ni katiba mpya ambayo itatupeleka mahali pa kuweza kuwa tunakwenda vizuri kwenye demokrasia hii. Nashukuru sana kwa nafasi.